Ya, mimi narejea safari. Kwanza nimeanzia Marekani, kulikuwa na shughuli pale ya shirika moja la Kimarekani, NGO yao moja kubwa inaitwa Malaria No More. Walikuwa na tuzo ambazo zilianzishwa na Rais Bush, tunaita White House Summit Awards, wakati wako katika Marekani walipoingia kwa nguvu katika kupambana na malaria, Rais Bush aliitisha summit pale White House, mkutano pale White House, kwa hiyo ikawa inaitwa White House Summit. Nyuma yake wakaanzisha tuzo yake. Sasa tulipata watu watatu tuzo ile, mimi na yuko mmoja Marekani ambaye alikuwa ndio muasisi wa hiyo taasisi ya Malaria No More, na sasa ndio mshauri wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu kupambana malaria na maradhi mengine, na sasa hivi amempa kazi ya masuala ya afya katika malengo SDGs, nasema Kiswahili chake iko Sustainable Development Goals, haya malengo yasiyoendelevu, Ray Chambers. Alafu ingine kiwanda chetu cha Arusha cha A to Z kile cha vyandarua nacho kimepata tuzo kwa sababu vyandarua vile vilivyotiwa dawa vimetoa mchango mkubwa sana, kwamba katika kipindi hiki cha miaka karibu 10 hii watu milioni 6, maisha ya watu milioni 6 yameokolewa, ambao kama kusingekuwa na jitihada ambazo tumezifanya mie kwa jitihada ambazo tumefanya hapa nchini, lakini pia kwa bara la Afrika ambapo niliongoza viongozi wenzangu wa Afrika katika kuanzisha ile jukwaa la viongozi wa Afrika katika kupambana na malaria. Hilo tukawa na mkutano mwingine wa Global Health Initiative, tukawa na mkutano mwingine wa tume nyingine ya Umoja wa Mataifa ambayo anaongoza Gordon Brown, mimi ni mjumbe. Hii ni tume inahusu namna ya kugharimia elimu kwa nchi maskini, lakini kuna malengo ambayo tumejiwekea, tumepewa na namna gani tutagharimia elimu ili kila mtoto katika nchi zinazoendelea aweze kuwa na hakika ya aweze kuwa na hakika ya kupata elimu ya awali, aweze kupata elimu ya msingi na elimu ya sekondari, alafu pia waweze wengi zaidi inavyowezekana waweze kupata elimu ya juu. Hii tume tunaendelea nayo, kazi zake tumeanza toka mwaka wa jana na tunaendelea mpaka Septemba mwaka huu tutakabidhi taarifa yetu. Kwa baada hapo nikafanya ziara ya China kwa mwaliko wa katibu mkuu wa Chama cha Komunisti cha China na Rais Xi Jinping. Ni ziara ya kirafiki, lakini mara ya kwanza wamemwalika mwenyekiti wa chama katika nafasi ya mwenyekiti wa chama. Tumefanya mazungumzo na viongozi wakuu wa chama komunisti, na pia tukafanya viongozi na mazungumzo na viongozi wa serikali, naibu waziri wa biashara, ambao katika mfumo wao kule China serikali ile wizara ya biashara ile ndio inayoshughulika na misaada ya maendeleo, na yule naibu waziri mwenyewe yule ndio hasa mwenyewe anayeshughulikia Afrika. Pia tukapata nafasi ya kuzungumza na naibu waziri wa mambo ya nje. Lakini kichama, kwanza vyama vyetu viwili vina historia ya muda mrefu ya ushirikiano rasmi. Tumekuwa na ushirikiano wa kibalozi nafikia miaka 50 sasa na 52 toka mwaka 64.
Lakini ushirikiano rasmi wa kichama tulianza kwenye mwaka 70 wa vyama hivi vyetu viwili. Sasa tumekuwa tunatembeleana viongozi wa ngazi mbalimbali. Safari ndio tukaamua kumwalika mwenyekiti wa chama. Katika mazungumzo yetu kwanza ni kwamba tumekubaliana kuendeleza uhusiano, urafiki na ushirikiano wetu wa kihistoria, na kwa ajili hiyo tumekubaliana kwamba lazima ziara za viongozi na makada wa vyama vyetu ziendelezwe kwa sababu mnapokubaliana, mnapotembeleana ndio mnapata nafasi ya kuzungumza na hasa kubadilishana mawazo, na kwa sisi zaidi kubadilishana mawazo juu ya ujenzi wa chama. Maana hiyo ndio tunapozungumza sisi tunazungumza, je, wenzetu hali yenu ikoje? Mnajengaje chama chenu? Si mna changamoto gani? Mtasaidiana vipi? Kwa hiyo hilo tumekubaliana kwamba tuendeleze ziara. Nadhani huko ujumbe kama utakuwa umeshaondoka, sisi tukiwa kule kuna mjumbe mwingine unakuja Chama cha Mapinduzi. Na la pili, lakini katika hilo shabaha yetu nyingine pia, kwa sababu vyama vyetu viwili sisi ndio vyama tawala, pia ziara zetu hatuzungumzi ya chama tu, lakini pia tunazungumzia mahusiano ya serikali zetu, ya nchi zetu tunazungumza. Kwa hiyo tunasema ni ziara hizi lazima ziendelezwe na ziendelee. Kwa katika kubadilishana uzoefu na wenyeji wetu walipanga kwanza tuzungumza na waziri anayeshughulika na shughuli za chama tu. Waziri anashughulika na shughuli za chama na naibu waziri wake. Hatusemi mfumo huo uwepo hapa, hapana. Zamani tulipokuwa na chama kinashika hatamu, ndio maana naona viongozi wa chama wanausherehekea wakati ule umepita. Wakati umepita ule. Tulipokuwa na wenzetu kule, wenzetu wale ni chama dola. Maana kile ni chama dola, si state party. Kwa sababu pale maamuzi yale makubwa yale yanafanywa na chama chenyewe. Ndio maana mfumo wao wale wana mkutano mkuu, Congress ile wanakutana kila baada ya miaka 5. Wana kitu wanachoita kamati kuu ya Central Committee. Sisi ni kama NEC, inakutana mara moja kwa mwaka. Alafu chini yake kuna kitu kinaitwa Politburo, ni kama kamati kuu kwa kwetu sisi, inakutana mara moja kwa mwezi. Alafu wana kitu inaitwa Standing Committee. Unaweza kusema kama kwa lugha ile tusema ni kamati ya kudumu. Sasa ile Standing Committee ile ina watu 7. Yuko rais, waziri mkuu, yuko spika, yuko mwenyekiti wa baraza la mashauriano, National Consultative Council, alafu yuko katibu anayeshughulikia masuala ya chama, alafu yuko katibu anayeshughulikia nidhamu na mapambano dhidi ya rushwa, alafu naibu waziri mkuu. Hao saba hawa ndio wanakutana kila wiki. Hawa ndio wanaongoza nchi. Maamuzi yao wakishaamua ndio yanapewa kwenye, anaachiwa waziri mkuu, anakwenda kwenye baraza la mawaziri, wanakwenda kufanya shughuli za utekelezaji. Sasa mifumo yao wale wenzetu ni tofauti na sisi. Kwa hiyo sasa wakati katika mazungumzo tukazungumza na huyo waziri, alafu tukapata waziri anayeshughulikia masuala ya organization. Alafu tukapata mazungumzo na waziri katika chama anayeshughulikia nidhamu na maadili, lakini ndio waziri anayesimamia mapambano dhidi ya rushwa kwa upande wa Wa serikali. Kwa hao mazungumzo yetu jinsi wa organization, jinsi wanavyofanya kazi zao za organization ya chama, na huyu ametueleza jinsi wanavyosimamia nidhamu wao na maadili kwa upande wa chama, lakini pia kwa maana ya serikali nzima na nchi nzima. Alafu tukapata mazungumzo na mtu anayesimamia vyuo vya chama. Lakini pia tukapata nafasi ya kutembelea chuo chao cha chama kwa jengo lile la Fuzhou, ambao walipanga nitembelee mkoa mmoja kule, province moja inaitwa Fuzhou, ambao province hiyo ndio rais huyo kwa sasa alifanya kazi pale kwa miaka 18 akiwa governor wa jimbo wa mkoa huo. Ndio alifanya vizuri pale, ndio na pale ndio akaendelea katika uongozi mpaka akafikia kuwa rais. Kwa hiyo to brief, tumetembelea vyuo vyao kule Fuzhou, tukatembelea tawi lao, matawi yale wanavyofanya organization yao kwenye ngazi ya matawi. Sasa kwa upande wa ushirikiano na chama, lingine ambayo tumekubaliana ni kuhusu mafunzo kwa makada wetu. Tumekubaliana mambo mawili. La kwanza ni kwamba watatoa nafasi kwa makada wa CCM kufanya ziara za mafunzo kule China kwa vipindi fulani, na hasa kwa kuanzia tunapeleka 40 pale. Tunapokutana yule mkubwa mwenyewe yule anayesimamia katika wale wakubwa saba anayesimamia masuala ya chama yule akasema 40 hao, lakini tutaongeza kila wakati, sio mara moja, tutaongeza makundi mengi kwa sababu ya kufundisha makada wetu. Sasa hivi ni letu sisi wenyewe katika chama kuamua tu ni nani atakayekwenda. Maana tukilifanya vibaya itakuwa tutapeleka watu tu kusema kwenda kutembea. Hiyo ni fursa nzuri ya mafunzo, tuwekeze kwenye mbegu itakayozaa. Tukiamua sasa tuinde sisi wenyewe wazee tu hatuwekeze kwenye kitu, lakini hayo tutazungumza na viongozi wa chama juu ya namna gani tutaitumia fursa hii, lakini nadhani fursa ni fursa nzuri. 40 tutakwenda, hii ni ya muda mfupi ujao, lakini baada ya hapo pia wamesema wataendelea kutoa hizo fursa za mara kwa mara nyingi zaidi kwa ajili hiyo. Lakini la pili tuliozungumza ni tuna umoja wetu sisi wa vyama sita vya ukombozi, Liberation Movements, kwa CCM, kwa ANC ya Afrika Kusini, kwa SWAPO ya Namibia, MPLA ya Angola, ZANU-PF ya Zimbabwe na Frelimo ya Mozambiki. Sasa katika mazungumzo yetu ya mashauriano, CCM ndio mwenyekiti. Tunapokutana kwenye ngazi ile ya wenyeviti wa chama, mimi ndio mwenyekiti. Moja ya jambo ambalo tumekubaliana ni kwamba tutoe mafunzo kwa makada wetu, viongozi na makada wa vyama vyetu. Lakini pia tukakubaliana kwamba kwa ajili hiyo tuwe na chuo. Tuna chuo ambacho tutakuwa tunafundisha kada wetu wa chama chetu, wa vyama vyetu. Na wenzetu wale wakaamua kuipa Tanzania mzigo huo wa kuwa mwenyeji wa hicho chuo. Kwa hiyo na pia mimi nikapewa mzigo huo kwamba wa kuzungumza na ndugu zetu wa China